Ninapozungumzia Bujora, linaweza kuwa ni jina geni katika masikio ya watu wengi sana. Lakini nitashangazwa sana endapo binti au kijana wa Kisukuma kwa sababu ameishi Dar kwa miaka 5 basi akaniambia hajui maana ya Bujora au hajui Bujora ni kitu gani. Sitashangazwa sana lakini kwa sababu nakumbuka siku moja katika pitapita zangu nilikutana na rafiki yangu akiwa kwenye kona na binti, lakini nilipomsalimia alikaa kimya. Baadaye tulivyokaa nilivyomuuliza aliniambia kwamba nilimuita Makoe wakati amemwambia demu anaitwa Bright. Ngoja tuburudike kidogo, then tukirudi nitakwambia nini maana ya Bujora.
Ale salama bayeke. Ale salama. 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 Una yere na vine. Nene na yibona. Nene na yibona. Bagahaya gokolengera mpagobi nabo pata. Nene na bina nkondu. Nolo na bina bayenga shigera. Naleyejiwa mabuganga. Gangwa muhangwa. Nabahezelele. Bakomana koni sega sega. Mape. Nakoba wora komwami.
Kimsingi Bujora ni kituo cha utamaduni na makumbusho ya Wasukuma au maarufu kama Sukuma Museum. Kituo hiki kinapatikana kijiji cha Bujora kilichopo mkoani Mwanza na kilianzishwa rasmi mwaka 1968 kwa lengo kuu la kuendeleza na kutunza utamaduni wa mila za kabila la Wasukuma. Na msingi wa hifadhi ya Bujora uliweka katika miaka ya 1950 huko na Padri David Clement ambaye alikuwa anafanya kazi na shirika la wamisionari wa Afrika au maarufu kama White Fathers. Na ili shirika lipo nchini Canada, na kituo hiki kilianzishwa kwa malengo ya kuunganisha utamaduni wa Kisukuma na Ukristo. Hiyo ndio ilikuwa lengo kuu la kuanzisha hiki kituo cha Bujora. Kituo cha Bujora ni moja kati ya sehemu ambayo inaheshimika na kufahamika sana karibia duniani kote. Na hii imefanya watu wengi kutoka mataifa mbalimbali kufunga safari hadi katika kijiji hicho cha Bujora. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna kijana wa Kisukuma aliyezaliwa Mwanza, akakulia Mwanza, akaoa na kuolewa Mwanza, atazeeka Mwanza na atakufa akiwa hapo hapo Mwanza, lakini bado afahamu Bujora ni kitu gani.
Na hiyo sio kazi yangu, ngoja nimalizie kilichonileta. Kwa faida tu ya wasiofahamu ni kwamba ukifika Bujora utafahamu na utagundua vitu vingi kuhusiana na historia na tamaduni mbalimbali za Wasukuma. Mfano michezo ya kucheza na nyoka na michezo mbalimbali, nyimbo na tamaduni mbalimbali pamoja na historia za watemi mbalimbali wa kabila hilo. La mwisho na kumalizia ni kwamba Ibegejagi gutingwana ombata. Imani Rubaba, na hii ni Rubaba TV.
Rubaba TV.